Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hii leo amevikashifu vitendo vya Wakenya ambao wanakiuka sheria za serikali zinazoweza kuchangia kwa kuenea kwa virusi vya homa ya Corona.
Everybody is being called upon to make a little sacrifice. It is much better to be counted as among those who helped keep COVID-19 at bay than to be counted as the inconsiderate few who have failed to appreciate the danger that this pandemic presents.
Mutahi alisema kuwa alipokea habari kutoka kwa gavana wa Homa Bay kuwa kulikuwa na watu ambao walisafiri kutoka jijini Nairobi wakiwa wamebeba jeneza tupu na kudai kuwa walienda kumzika mpendwa wao. Mutahi aidha alisema kuwa kitendo hiki kimesababisha kurekodi kwa kesi ya kwanza kutoka kaunti hiyo, ikizingatiwa kuwa dereva wa gari hilo alipatikana na virusi hivyo.
And thanks to the Homa Bay Authority, Governor's Authority, and administration, somebody got suspicious and on opening the coffin, obviously found out what I am now informing you. They were immediately put in quarantine, and today I can confirm that the driver is positive. This is what we are talking about. This person has now taken the disease to Homa Bay, where we have now tested the first positive case in Homa Bay.
Mutahi pia amewaonya vikali watu ambao wako katika karantini na kuwaagiza wafuate sheria hata wakiwa pale, baada ya watu walio katika karantini eneo la Mandera kuripotiwa kuwahonga walinzi na kutoweka.
A number of people are going to the extent of offering bribes to get out of quarantine facilities. This is wrong. I am aware, for example, that in the county of Mandera, there are people, and this has been confirmed to me by the governor, that there are people who bribe their way out of quarantine. Both those who did that and those who let them off will face the full force of the law.
Iwapo unafahamu mtu ambaye alisafiri kutoka kaunti ambazo zimeathirika na virusi hivi, basi Wizara ya Afya imeagiza uripoti kupitia namba yao ya dharura, kwani huenda akaambukiza wengine bila fahamu.
I am not trying to incite Kenyans against each other, but I am trying to say that information about a person who you know very well was in Kisumu or Nyeri or Mombasa, and you know that they are now in Nairobi and they are not supposed to be here, please inform the police, inform the authorities, because that person may very well be your killer.
Jiji na Magundu, K24 Wikendi.